E bwana, kama kawaida, ukitaka kuzungumzia mabingwa wa kutangaza, yani vyombo vya habari. Bwana, hawa ni Lwiche Media. Lwiche Media ndio alionifanya mimi mpaka nimefika hapa. E bwana, kama kawaida ni dalali mtoto kutoka Mpanda Katavi. Nimetoka Mpanda Katavi. E bwana, kilichonifuata hapa ni kuleta tangazo langu. E bwana, sisi madalali ambao tunahusika na upangishaji wa nyumba na kadhalika, e bwana, tunatumia vyombo vya habari hasa hizi media za mtandaoni. Hizo media zinatupa majina makubwa sana. E bwana, nimedondoka hapa, kazi moja iliyokuja kuifanya ni kuuza eneo. Eneo hilo linapatikana Sumbawanga mjini, mkoa wa Rukwa, maeneo ya Kasisiwe, barabara inayoenda Milanzi. E bwana, eneo hilo lina ukubwa wa square mita 600 ambao ukigawanyisha viwanja unapata 182. E bwana, ile eneo lina, yani tuseme na binafsi au linauzwa kwa lote. Kwa hiyo kwa mwenye eneo ambaye anahitaji eneo hilo anaweza pia kuwasiliana na mimi Dalali Mtoto kwa namba zifuatazo: 07 42 11 74 61 au 0624 90 60 67. E bwana, dalali mtoto nimedondoka Lwiche Media. E bwana, yani kama una tangazo lako binafsi la kiserikali, la kijamii, lolote la harusi, sijui event mbalimbali, Lwiche Media kutana nao watakufanyia yani kwa bei nafuu sana, ambao yani hautohangaika sana. E bwana, vyombo vipo vya kutosha. E bwana, asante sana dalali mtoto kutoka Mpanda Katavi, niko Sumbawanga kwa sasa.
Asili yetu. Kwa jina naitwa Sofia Mfaume Omari, ndiye katibu wa taasisi ya mtetezi wa mama kwa mkoa huu wa Rukwa.
Niliye mbele yenu kijana wenu kwa jina naitwa Felista Francis, lakini ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama, bila kumsahau mtoto. Nadhani mmeisikia, ni taasisi mpya imeanza mwaka jana, tunaendelea kuitambulisha. Karibuni sana, tuendelee kumpigania mama raia namba moja, Mama Samia ametufanyia mambo mengi wanawake. Vigeregele. Mama Samia safi! Mtetezi wa mama Samia anatosha, mitano tena.
Ndugu zangu, mimi natoka kata hii ya Sumbawanga Asilia. Nimezaliwa kata ya Sumbawanga Asilia, lakini mtaa wa shule ya msingi Momoka. Swea Sichilima. Sasa kama kuna wakina Sichilima hapa ni ndugu zangu. Tumeelewana vizuri? Nimpongeze sana chifu kwa tukio hili muhimu. Kwanza kwa kuweza kuwaunganisha vikundi vyote vya ngoma za asili. Ni jambo la kipekee sana. Na wakati amefanya mwaka jana nilitamani pia niwepo, kwa bahati mbaya nilikuwa Dodoma. Alilifanya pia kwa ukubwa sana, lakini kwa siku ya leo pia limekuwa kubwa zaidi kwa sababu pia mimi nimeshuhudia. Tujipigie makofi. Na mimi nimefurahi sana kuteuliwa kwa sababu ni mzawa, na siku zote wanasema Rukwa itajengwa na wanarukwa wenyewe. Kikubwa tu tushikamane na tusizungukane. Tukishikamana na tukisemeana mazuri tutafika mbele zaidi, na mwisho wa siku mkoa wetu wa Rukwa utakuwa wa mfano. Sisi tunaelewana vizuri? Ni sisi binafsi kama taasisi, sehemu yoyote kama kutakuwa changamoto upande wa ofisi hii, chifu ni shuhuda, tuko naye bega kwa bega, amekuwa akitushirikisha. Lakini pia nitoe wito kwa vikundi vya ngoma za asili. Mkiona mambo yenu hayaendiendi, siku moja jichangisheni hata 2000 mje mle chakula hapa. Sisi tunaelewana vizuri? Baraka mnaweza mkawa mnasema lazima tuende sijui wapi, tunazitafutia wapi, kumbe mnaruka wakati baraka ziko humu ndani. Kwa vikundi vyenu kama pia mnataka muende vizuri, mna kila sababu ya kuja kuchukua baraka hapa kwa kula chakula na wazee wetu ambao wametutangulia. Baada ya kusema hayo machache, na tunakoenda mnakuja kwa hatuna sababu ya kusema tuzungumze vitu vingi sana, nisiwachoshe. Nitumie fursa hii kuwapongeza na Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na moyo huo wa umoja na nini na mshikamano. Binafsi mimi kama mwakilishi nawapongeza sana. Wangapi wanampenda Mama Samia? Waonyeshe mikono hii. Mama Samia safi si safi? Rukwa safi si safi? Mama Samia oye! Tuimbe kawimbo. Namshanga na Samia kila niendapo namkuta. Namshanga na Samia kila niendapo namkuta. Namshanga na Samia kila niendapo namkuta. Nikienda Katavi namkuta. Nikienda Mbeya namkuta. Nikienda Rukwa namkuta.
Deni.